Tena leo nyumba yangu leo. Nyumba leo kumekucha tena. Sasa naenda huko kuwatafuta. Ila sasa naongea kitu kimoja. Duniani kuna watu ambao wanasema kweli ni watu hawa, watu watatu. Wa kwanza ni mtoto mdogo, mtu wa pili mbea, mtu wa tatu mlevi. Sasa ngoja nikawatafute hao mapiskali. Au wanajiita mapiskali, ngoja nikawatafute. Ngoja nikawatafute. Wanajiita mapiskali. Hapo Magaoni kuna kijana mmoja anaitwa Beka Mgwani. Anapiga picha kali sana. Yaani ni hatari sana.
Ah, Nabii mpumbavu, mambo. Mbona ulikuwa huonekani? Yaani nimeulizia mtaani kote sijakupata. Yaani leo kama ajabu kukuona.
Unajua mapiskali sasa hivi mna tabu sana. Hivi na umri wangu mzima wewe kuniambia mimi mambo.
Ah! Asa Nabii mpumbavu, mbona hivyo ni vitu vya kawaida tu.
Vitu vya kawaida. Yaani kutembea na baba zenu kimapenzi kuwazidi umri ndio mpaka sisi hapa mnatudharau, mnatuambia mimi mambo. Hivi na umri wangu ukiutizama unaweza ukaniambia mimi mambo?
Ah! Asa Nabii mpumbavu, mbona hivyo ni vitu vya kawaida tu. Nabii mpumbavu, una mambo ya kizamani wewe. Unajua sasa hivi tunaenda kidijitali.
Hiyo kidaktari mimi sijui. Sijui kabisa. Unatakiwa unisalimie.
Okay, sawa. Wewe unataka nifanyaje labda yaani nikufanyaje ili uone nimekuheshimu?
Ulitakiwa unipe lugha ya Kitanzania kama unavyomwamkia baba yako na mama yako.
Nini sasa? Unapiga za